Kwa asilimia kubwa, na ndio kitu tumeshindwa kuwafungua kwenye dakika ya kwanza mpaka 90, kwa sababu tunashindwa kupata watu ambao wanakwenda kuwafungua watu kama kina Simon Msuva, kwa sababu kuna muda tuna miss mtu kama Msuva, mtu wa spidi kwenda kuwafungua wale, at least aondoke na kijiji, watengeneze space kuweza kugeuza nafasi kuwa magoli. Hivyo ni vitu ambavyo vidogo vidogo naamini kabisa kocha Morocco atakwenda kuangalia jinsi gani ya kuangalia kama anaweza kuwarudisha masinia au la, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaongea kwamba anaenda kuitengeneza timu ya 27 kipindi ambacho sisi tutakwenda kuandaa mashindano Tanzania hapa. Kwa hiyo nina amani, naamini kabisa kuna baadhi ya wachezaji ambao anawatengeneza ili waje badala ya watu wengine kuja kutengeneza timu kubwa ambayo tutakuwa tuna imani nayo.
Ilikuwa sawa Ahmed Morocco kuanza na mafullback akiwachezesha kama winga, kwa maana Pascal Nixon Kibabage afu na Lusajo Mwaikenda.
Of course alikuwa na plani yake, kwa sababu Kibabage kidogo leo alikuwa hayuko vizuri, na ndio maana akaja akamuingiza Pascal, nani yule anaitwa mchezaji gani wa Azam, Pascal Msindo.
Pascal Msindo.
Alibadilisha mchezo kidogo kwa sababu alikuwa ana overlap na kurudi muda mwingi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo labda Kibabage alikuwa amemiss kwenye plani ya kocha, na maana kwa haraka zaidi kipindi cha pili alikwenda kufanya mabadiliko, na naona kabisa kuna impact kubwa ambayo ilipatikana, lakini kuna nafasi ambazo zile nafasi zilipatikana tulishindwa kwenda kuzitengeneza kuwa nafasi. Lakini yote kwa yote ndio mchezo. Mimi naamini kabisa vijana wamecheza kwa nafasi yao kupata hiki ambacho tumestahili. Tujaribu kuendelea kuwasapoti, ni timu yetu, tusikatie tamaa. Mimi naamini ni mechi ya kwanza na Stars asilimia kubwa sana huwa kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa hana matokeo mazuri. Mimi naamini away tutaenda kufanya vizuri zaidi ya hiki ambacho tumekipata leo.
Some senior player wangekuwepo, pengine taifa lingepata nuru ya kupata matokeo katika mchezo wa kwanza.
Of course kuna kitu ambacho labda tungekipata zaidi kwa mtu kama Mbwana Samatta na Simon Msuva, lakini yote kwa yote tunaenda kuitengeneza timu ambayo hata tukimkosa mtu fulani tuwe tuna kikosi kipana zaidi ya mtu fulani. Kwa hiyo tukiendelea kumtegemea Samatta, tukiendelea kumtegemea Simon Msuva, kuna muda mwingine hawa watu watakuja kupotea kwenye kari ya soka. Tutampata mtu gani ambaye anakwenda kupress? Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa Morocco kuna kitu ambacho anakitafuta kwa sababu ya kwenda kuhost mashindano ya CAF 27, kwa sababu huo mwaka ukimwangalia mtu kama Ali Salim bado atakuwa na edge nzuri, ana energy nzuri ya kuweza kuipambania timu yake. Ukimwangalia mtu kama Kibabage, ukimwangalia mtu kama Clement Mzize akiendelea kupata consistency nzuri ya game na kuonesha kiwango kizuri, ataendelea kuwepo na kipindi hicho tutakuwa sisi kama tuna host mashindano ya CAF.
Ethiopia ni kama mchekea kwetu ukitizamia namba. Sasa kama huyu mchekea tumemkosa hapa katika uwanja wa nyumbani, pengine taswira inaonyesha tunaweza tukafeli.
Mpira hauko hivyo. Mpira ukiangalia kwenye leo, pambano la leo, Ethiopia waliingia underdog kwenye game ya leo, kwamba tumewazidi kila idara, lakini hicho hakisababishi wao sisi kuwafunga kirahisi. Mpira haupo hivyo, mpira una approach yake. Angalia Ethiopia jinsi walivyokuja, waliwaheshimu Stars, walikaa nyuma sana kwa idadi kubwa ya wachezaji na kuprocess mipira, kuhakikisha kwamba hawapotezi mpira kwenye zoni yao, kwamba wanamiliki. Ukihitaji kuwa bora kwenye mechi lazima kwanza umiliki mpira. Ethiopia hicho walikiwini kwenye engo kubwa sana. Yote kwa yote mimi naamini kwamba ndo tulistahili kupata matokeo haya kwa siku ya leo. Mimi naamini kabisa Morocco kuna plani ambayo anaenda kuitengeneza Stars ya 27. Achia hii, kwa sababu 27 tuna asilimia kubwa ya kupeleka timu moja kwa moja kwenye fainali.
Sam, ni kama unaonekana umekatia tamaa hii AFCON ya Morocco, unazungumzia zaidi ya 27. Pengine hii ya Morocco tutakayoshiriki 2025 hatuna namna tunaweza kushiriki namna ambavyo unazungumza wewe.
Hapana, bado nafasi tunayo. Leo tuna pointi moja. Majiant wakubwa ambao wanatuzidi kwenye link ya CAF ambao ni DR Congo pamoja na Guinea wanacheza. Kwa hiyo ina maana sisi leo tumetoka suluhu, tunaenda kurudiana tena na Ethiopia nadhani. Kwa hiyo mimi naamini kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Taifa Stars huwa hana bahati. Tuna zaidi ya hao ujue ni majanti wakubwa ambao washachukua kombe Ethiopia. Kitu kama 62 huko kweusi. Kwa hiyo bado wana mwenendo mzuri, na sisi kinachohitajika tufanye kile kitu ambacho kulingana na plani ya kocha ambao leo ameiona, kuna baadhi ya makosa ambayo ameyaona. Naamini kwenye game ya marudiano na kuhakikisha kwamba kwenye haya makundi tunapitisha timu mbili ambazo zinakwenda Morocco. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri ya kuweza kufanya marekebisho kwa haya ambayo leo makosa yamejitokeza kwenye game ya leo.
Turudi kwenye nini kifanyike. Umemzungumzia Msuva kutokuwepo pamoja na Mbwana Ali Samatta, hawapo tayari. Ethiopia wameweza kubadilisha uwanja wa ugenini kuwa uwanja wao wa nyumbani kwenye game ya hii leo. Unadhani Taifa Stars ikiwa ndo wawakilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nini wanapaswa kufanya kwenye mechi ambazo zimesalia ili kupata nafasi ya kushiriki AFCON 2025?
Kuna kitu Morocco amekiona kama kocha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna baadhi ya masinia anaweza akawaingiza kwenye kikosi chake tukiwa tunahitaji matokeo, tukiwa tunahitaji kwenda Morocco. Lazima kuna mtu kama Simon Msuva anahitajika kwa sababu hao walikuwa wanahitaji kupata, yani kupewa pressure, yani pressing, tulishindwa kuwapa pressing kubwa. At least tumeona kuna dakika za mwisho baada ya kufanya sababu ya kuingia Mudathiri haya, kuna shape na Junior. Kwa hiyo kuna pressure ambayo walikwenda kuiongeza na wao wenyewe kuna muda kidogo wakawa wamekubali ile pressure, wakawa wamerudi nyuma na kuto kuonyesha ule uimara wao wa kwenda kudominate katikati. Kwa hiyo mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji ambao ni masinia wanahitajika, at least tuongeze nguvu kama kweli tunahitaji kwenda Morocco.
Eneo la katikati lina wachezaji ambao mara kadhaa wamekuwa wakionekana kwenye timu ya taifa. Namzungumzia Himid Mao pamoja na Novatus Dismas, lakini leo imeonekana eneo hilo kuwa legevu zaidi. Unadhani nini ilikuwa ni tatizo kwenye eneo la katikati?
Ya, kuna muda mwingi Himid Mao pamoja na Novatus walikuwa wako chini, hata Faisal muda mwingi alikuwa anarudi anashuka chini kwenda kuchukua mipira. Kwa hiyo anapokurudi chini kuchukua mipira kuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha ana push na yeye kwenda kuongeza mashambulizi mbele. Na ndio maana kocha alimuingiza Mudathiri haya. Mudathiri haya ana pumzi na anafika kwenye maeneo yote, na ulimuona kipindi cha pili alienda kubadilisha mpira. Mimi naamini tu ni makosa madogo madogo ambao walikuwa wana create nafasi lakini walishindwa kuziconvert kuwa magoli. Yote kwa yote, huu ni mchezo wa mpira miguu, una makosa madogo madogo. Mimi naamini Morocco kuna vitu wameviona tena kufanya kazi ili kwenye game ya marudiano tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Mwitikio wa mashabiki pengine kuna namna inaathiri timu uwanjani.
Of course bado mashabiki kwetu imekuwa ni shida sana kwenye kuitikia kwenye mapambano ya timu yetu ya taifa, inakuwa kama wameikatia tamaa. Ukiangalia leo game ya leo mashabiki walikuwa ni wachache, lakini yote kwa yote mimi naamini watengeneze imani ili tunaelekea kwenye 27 kwenye kuandaa mashindano ya CAF. Kwa hiyo inahitajika tuitikie kwa wingi, mashabiki tujitokeze kwa wingi kwa sababu hii timu ni ya kwetu. Hii timu sio ya Mama Samia wala sio ya Karia. Kwa hiyo hii timu ni ya kila Mtanzania. Kikubwa tunaamini kwamba mama anajitoa kwenye vilabu vyetu, Simba, Yanga, Azam, Coast, kwenye goli la mama. Na sisi pia tujitoe kwa asilimia kubwa kwenda kumsupport kama yeye Mtanzania wa kwanza, na sisi pia kama mashabiki tubebe jukumu la kwenda kuisupport timu yetu ya taifa.
Bana, tupo pia na Big Simba hapa, lakini leo amekuja kwenye jambo la Taifa Stars. Bana, tunataka tupate tathmini walau ya kile ambacho umekitazama kwa dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sare ya Tanzania dhidi ya Ethiopia, uwanja wa nyumbani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ethiopia wanaondoka na alama moja.
Mimi binafsi nilivyoangalia mchezo wa leo, napenda kusema kwamba nitoe rai kwa shirikisho letu la soka Tanzania TFF. Hatukuwa na sababu ya kupoteza mchezo dhidi ya Ethiopia. Kama kweli tuna malengo ya kuandaa AFCON, kama kweli tupo katika group stage ya dhidi ya Guinea, dhidi ya Congo, dhidi ya Ethiopia na Tanzania, then kwenye game ya nyumbani nashindwa kufanya vizuri, naona kabisa kwamba userious unakuwa ni mdogo, kwa sababu tumeona kabisa kikosi chetu cha leo tumeingia katika hali ambayo ya kutugharimu kulingana na kukosa wachezaji ambao wenye experience na mashindano makubwa. Unapomkosa kama Mbwana Samatta, unapomkosa kama Simon Msuva na baadhi ya wachezaji, mimi naona kwamba soka la Bongo limetawaliwa na siasa, lakini kama viongozi wetu wa TFF wao ndio wenye madaraka makubwa na wenye majukumu makubwa ya kuishikilia Taifa Stars. Kama kweli watakuwa wako serious na mashindano, kuna baadhi ya vitu wanatakiwa wasiviangalie, kwamba timu yetu inahitaji wachezaji ambao wana uzoefu, kwa sababu unapoenda katika hatua ya qualify hauhitaji wachezaji eti vijana uwatengeneze. Kwanza qualify, ushafuzu, nataka kwenda kwenye mashindano, naenda na nani? Lakini leo tupo katika hatua sisi kutaka kufuzu kwa nafasi, tunaona kabisa timu yetu ina wachezaji ambao wanakosa experience ya tugharimu sisi wa Tanzania kukosa matokeo. Mimi napenda kusema kuna sababu ambazo mimi nikiangalia kikawaida kwamba hazina msingi au zinasababishwa na baadhi ya viongozi wetu wa kamati na watendaji wa TFF, inapelekea kukosa wachezaji muhimu katika national team. Kama uliona national team, timu ya taifa ambayo ilicheza dhidi ya Zambia tukashinda, tunamkosa mchezaji Lameck Lawi kwa sababu za kamati fulani tu ya TFF. Leo Lameck Lawi sawa ni beki, timu haijapoteza, lakini uwepo wa Lawi unapelekea mashambulizi. Leo unamkuta Msuva, unamkuta Samatta hayupo, lakini ukulia sababu za msingi ambazo zinawakosa hawa wachezaji hazina mantiki. Mimi napenda kusema kitu kimoja, unapokuwa katika hatua ya kutaka kufuzu, hauhitaji mipango mipango wala majungu majungu, unahitaji kupambana na wachezaji ambao unaamini watakuvusha. Mimi napenda kusema kitu kimoja, tumepoteza game, sisi kama mashabiki tumekuja.
Wapo mashabiki tumeambia kabisa paka game bure dakika za mwisho, lakini tumepoteza mchezo dhidi ya Ethiopia. Ni timu ndogo sana. Kwa hiyo napenda kuambia TFF wakae chini, waangalie, watengeneze mipango maalum ya kuona Tanzania inafuzu.
Nikushukuru sana Habibu.
Bigi, ni kama unachokizungumza.